Sadaka Rasulillahi alkarim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuzidi kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa bado tunaendelea na durusu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na sasa tunaishi katika suratu Tariq. Katika sura hii tulisimama katika aya nambari 4, aya ambayo imekusanya jawabu la kiapo kilichotangulia katika aya nambari 1 pamoja na ufafanuzi wa kiapo hicho kwenye aya nambari 2 na aya nambari 3. Aljawabu alqasam, jawabu la kiapo, kauli yake Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, in kullu nafsin lamma 'alayha hafidh. Maana ya maneno haya matukufu ni kwamba hakuna nafsi yoyote ile isipokuwa imewekewa ulinzi maalum. In kullu nafsin, hakuna nafsi yoyote ile, lamma, isipokuwa, alaiha, imewekewa juu yake nafsi hiyo, hafidhun, hifadhi maalum. Katika darsa iliyopita tulitizama aya hii ya kwamba hiyo hifadhi iliyowekwa ni hifadhi ipi, wakati mwanzo wa sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza na kiapo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim was-samai wat-tariq, na apa kwa mbingu na kile kinachokuja usiku. Tukasema ya kwamba ama mbingu maarufu zinajulikana, lakini je, hicho kijacho usiku ni kipi hicho? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kufafanua hapo akaendelea kwa kusema kana kwamba anauliza, wama adraka mat-tariq, Gani, jambo gani litakujuvya mpaka ukaelea hiyo tariq ni kitu gani? Mbele likaja jawabu an-najmu thaqib, hizo ni nyota zenye mwako mkali kabisa ambazo zinakuja katika zile nyakati za usiku, zinakuja nyakati za usiku na zinaondoka pale mapambazuko yanapojiri, au zinapoondoka mapambazuko yanajiri. Kwa hiyo ile hali ya nyota zile kujitokeza wakati wa usiku na zikaja zikafichikana wakati wa mchana, ndio maana zikaitwa at-tariq. Kwa maana katika lugha at-tariq ayu shay'in, chochote kile jaa billaili wa yakhfa binnahari, ambacho kinakuja katika nyakati za usiku na kinakwenda kufichikana katika ule wakati wa mchana. Naam. Kwa nini Allah ameapia kiapo hicho? Akaziapia mbingu, akakiapia na kile kijacho usiku, kwa sababu kila penye kiapo kwa vyovyote lazima kuna sababu ya kiapo kile. Basi jawabu la kiapo ni kauli yake hii Allah tabaraka wa taala aliposema, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakuna nafsi yoyote ile isipokuwa iko chini ya ulinzi maalum, iko chini ya udhibiti. Tukasema huo ni udhibiti gani? Udhibiti huu umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kudhibiti amali, kwamba Allah ameweka malaika ambao wanadhibiti amali za waja. Ushahidi wa hili tukaenda katika suratu Al-Infitar. Katika sura hii aya nambari 10 tunakutana na kauli yake Allah mtukufu aliposema, wa inna alaikum lahafidhin, kwa hakika juu yenu tumeweka wenye kuhifadhi, wenye kuhifadhi amali zenu mnazozitenda. Amali za mwanadamu haziondoki patupu, kila anachokifanya kinaandikwa, kinadhibitiwa, kinahifadhiwa. Na hao wenye kuandika Allah anawaita kwa kusema kiraman katibin, hao ni waandishi watukufu. Kiraman katibin, hao ni waandishi watukufu. Amewasifu waandishi hawa kwa hili neno kiraman, kwamba hawa ni watukufu kwa sababu katika dunia wapo watu ambao wanaisoma hii fani ya uandishi au wanafanyia kazi fani hii ya uandishi. Katibin, waandishi hao, lakini si watukufu, na mara nyingi wanakuwa si waadilifu. Kama utawafuatilia basi utakuta kwamba wanaandika kwa maslahi binafsi, ni Chache ambao wanajitokeza kwamba wanakuwa waadilifu, wanasoma yale maadili ya kazi yao. Hawa lazima wawe ni watu ambao dunia wameiweka pembeni, ni watu wenye kujali kazi zao zaidi, ni watu wenye kujali utumishi zaidi kuliko lile pato linalopatikana katika kazi ile au utumishi ule. Tija inayopatikana linakuwa ni jambo la baadaye, lakini kwanza wanakwenda wanajali zaidi ile huduma wanaoitoa kwa maslahi mapana zaidi. Hawa wanakwenda kufanana na wale kiraman katibin, waandishi waliokuwa watukufu, nao ni malaika, si katika binadamu. Ya'lamuna ma tafaluna, hawa wanayajua yale yote mnayoyafanya, kwa maana ya kwamba wanayaandika kama yalivyo, hawazidishi wala hawapunguzi. Waandishi hawa wa kidunia wakati mwingine katika zile habari huwa wanatia chumvi, lengo na maksadi zilete mvuto kwa wale wenye kusoma. Basi na kujali ule mvuto unaweza ukenda ukaathiri ile mantiki au kiini ya kile habari ama la, hiyo kwao inakuwa haijalishi mara nyingi. Lakini hawa ya'lamuna ma tafaluna, wanayajua yale mnayoyafanya na wanayaandika kwa usahihi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika hadithi akiwa anawazungumza waandishi hawa, kwenye hadithi aliyoipokea Abi Huraira radhiallahu anhu qal, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yataaqibuna fikum, mnawakilishwa nyinyi, kwa maana ndani yenu nyie, malaikatu billaili wa malaikatu binnahari, kuna malaika wanakuja kuandika habari zenu ambao wanaingia shift ya usiku na wengine wanakuja wanaingia shift ya asubuhi, kama unavyoona katika kazi za kidunia vile. Wajtamiuna, na huenda wakakusanyika hawa pamoja ili kubadilishana zile zamu, fi salati subuhi wa salati al-asr, katika ile swala ya asubuhi na swala ya alasiri. Kwa maana wapo ambao wanaingia wakati wa asubuhi, wanawalifu wale walioingia tokea alasiri ya jana. Kwa hiyo wale wanachukua nafasi ile, alafu wale walioingia tokea alasiri ya jana wanaondoka, na wale wanaondoka hawarudi tena mpaka kusimama kwa kiyama, hawaji tena hawa. Thumma ya'rujuna alladhina batu, kisha wanapanda kwa Allah wale ambao batum fikum, wameupitisha usiku pamoja na nyie, yaani tokea alasiri ile mpaka usiku wakaupitisha pamoja na nyie. Sasa wale wanakwenda kupeleka habari mbele yake Allah tabaraka wa taala. Fayasaluhum, Allah anawauliza, fayasaluhumullahu, Allah anawauliza watu hao, malaika hao, wa huwa a'lamu bihim, hali ya kuwa yeye mwenyewe Allah anajua. Anawauliza, kaifa taraktum ibadi, waja wangu au mja wangu mmemwacha vipi wakati mnakuja huku? Mja mmemwacha katika hali gani? Au mmewaacha katika hali gani? Fayakuluna, wanasema taraknahum wa hum yusalluna Tumewaacha hali ya kuwa wanaswali swala ya alfajiri. Wa atainahum wa hum yusalluna, na tulipowaendea wakati wa alasiri basi tumewakuta wanaswali vile vile. Kwa hiyo hao ndo malaika ambao kiraman, waandishi, katibina, waliokuwa watukufu, kiraman katibina. Naam. Kwa hiyo in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila nafsi hakuna isipokuwa imewekewa ulinzi, imewekewa udhibiti maalum. Tafsiri ya mwanzo ni udhibiti wa amali, hiyo tuliyoiona katika aya ya suratu Al-Infitar pamoja na hiyo hadithi iliyotangulia ya Abi Huraira. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba hawa hafidhuna wanakwenda kuwahifadhi waja, wanakwenda kuwahifadhi waja katika yale mambo ambayo Allah amewaandikia kwamba kadari ipite juu yao. Wanakwenda kuwahifadhi kwa maana ya kwamba yakhfidhuna alaik, wanakuhifadhi juu yako rizqika wa amalika wa ajalika, kuanzia riziki zako ulizopangiwa wanahakikisha unazipata na hukipati kile ambacho hujapangiwa. Amali zako, shughuli zako unazoendea zote umepangiwa, na wanachunga, kwa maana wanahakikisha unayafanya au unafanya yale ambayo uliyokadiriwa. Na zile ajali, mitihani, misukosuko, ajali mpaka umauti, wanayachunga hayo. Tukaona katika Suratul Ala imekuja walladhi qaddara fahada, Allah amekadiria, kila mwanadamu amemkadiria bikitabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi. Lakini baada ya kukadiriwa fahada, itabidi aongozwe apite katika makadirio. Sasa ili aongozwe apite katika makadirio, kuna viumbe hawa malaika wanakwenda kuhakikisha pale itifaki inazingatiwa. Walladhi qaddara fahada yakhfadhuna alayka rizqika wa amalika wa ajalika, wanahifadhi kuanzia riziki zako, amali zako pamoja na ajali. Hawa tukenda tukawakuta katika Suratu Ra'd. Katika Suratu Ra'd aya nambari 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuwazungumzia hawa malaika ambao kazi yao kukuchunga na kuhakikisha unapita katika zile kadari za Allah Tabaraka wa Taala. Aya nambari 11, kauli yake Allah mtukufu anasema lahu muaqibatu, amewekewa mwanadamu ulinzi maalum, min baini yadaihi, mbele yake, wa min khalfihi, na nyuma yake. Yakhfadhunahu, anakwenda kumhifadhi, min amri llahi, kutokana na amri yake Allah tabaraka wa taala, kutokana na kile ambacho Allah amemkadiria mja, kisikupate isipokuwa kile ambacho kimekadiriwa. Hata kama utaona kilichokupata amekipanga mtu, watu wamekukalia kitako, wamefanya njama. Ulinzi kwa maana ya kumdhibiti mwanadamu apite kwenye kadari.
Ya pili, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kwamba kila nafsi imewekewa udhibiti katika kudhibiti zile amali, kwa maana amali zinaandikwa, zinadhibitiwa. Kila mwanadamu ana malaika wawili, kuliani na kushotoni. Hao ndo wale kiraman katibina, waandishi watukufu hao, wanakiandika kila kile ambacho umekitenda au umekitamka, ili siku ya kiyama utaambiwa ikra kitabak kafa binafsika, soma kitabu chako leo, inakutosha nafsi yako. Yauma alaika hasiba, kwa siku ya leo juu yako itakuhisabu. Kafa binafsika, nafsi itakutosha. Vipi? Kwa sababu alam naj'al lahu ainain, kwani hatujamjalia mwanadamu yeye mwenyewe ana macho mawili, walisanan wa shafataini, ana ulimi, ana midomo miwili, wa hadainahum najdaini, tukampa akili kumuongoza katika njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo itafika wakati nafsi itakuhisabu. Lini? Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Domo utafumbwa, mikono itazungumza, miguu itatoa ushahidi. Ikra kitabaka kafa binafsika, yani kile kilichoandikwa katika kitabu huna uwezo wa kucomplain, huna uwezo. Ni kitu ambacho hata nafsi yako inathibitisha kwamba ni sahihi. Sasa hii in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kwa maana wale kiraman katibina wenye kuandika, hii sasa inakwenda kuthibitishwa na aya nambari 8 ambayo iko mbele, innahu ala raji'ihi laqadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumrejesha mwanadamu, kumrejesha mwanadamu ya maana kumrejeshea uhai baada ya kufa, akamsimamisha kwa ajili ya kumlipa, laqadir, Allah anaweza. Kwa hiyo tafsiri ya pili imeungwa mkono mbele tunakokwenda katika aya nambari 8, na tafsiri ya mwanzo imeungwa mkono na nyuma tulikotoka katika aya nambari 1. Hii sasa ndiyo kazi ya Qur'an. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakika hakuna nafsi yoyote isipokuwa imewekewa ulinzi. Naona hapo tayari tumefahamiana katika nyanja zote mbili. Sasa tunasogea aya ya mbili, aya ya mbele, aya nambari 5, falyanzuril insanu mimma khuliq, bas na atazame mwanadamu kwa kitu gani ameumbwa. Falyanzuril insan mimma khuliq, hebu na atizame mwanadamu kwa kitu gani mwanadamu huyu ameumbwa. Nini maana yake? Wanaambiwa hivi, almukadhibu bilba'thi ba'da almaut, wale wenye kukadhibisha ufufuo, kwamba baada ya kufa kuna ufufuo. Kuna watu wanasema ukifa ndio umekufa tena, hamna kitu. Mambo ya kufufuliwa, kuhesabiwa, uongo mtupu. Na watu hao si lazima watamke kwa maneno, bilisani alhal, vile vitendo vyao peke yake vinaonekana kwamba hawa hawaamini malipo. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Kukadhibisha malipo ni kule kumsukumiza yatima na kule kuto kujihimiza katika swala la kuwahudumia wale walio chini yako. Sasa aya hii nambari 5 inakwenda kutoa bayana, falyanzuril insanu mimma khuliqa, Tafsiri ya mwanzo, almukadhibu bilba'thi ba'da almaut, wale wenye kukadhibisha kufufuliwa baada ya kufa, ambao hii habari inarudi katika ile aya ya mwanzo, aya ya nambari 8, innahu ala raji'ihi laqadir. Lakini tafsiri ya pili ambayo inarudi katika aya nambari 1, almunkiru qudratillahi ala khalqihi, wale watu wenye kuchukia au wenye kukataa kadari ya Allah kwa viumbe wake. Hii inarudi katika ile aya nambari 1. Kwa hiyo utaona kama hivyo jawabu la kiapo limekwenda mbele na likarudi nyuma, basi na maelezo ya jawabu hili kwa maana ya bayana inakwenda mbele na inarudi nyuma. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, basi na atazame mwanadamu kwa kitu gani ameumbwa kiumbe huyu mwanadamu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna mambo tunatakiwa tufanye utafiti. Yani hii falyanzuril insan, hapa inaruhusiwa ile tafiti. Na baadhi ya mambo katika jicho la kawaida huwezi kuyaona. Ukitaka kuchunguza, kufanya utafiti, vipi mwanadamu kaumbwa, chanzo chake nini, basi lazima ufanye utafiti. Kwa hiyo aya hii imekwenda kukunjua ile elimu ya kisayansi, biolojia ya mwanadamu. Kwa mwanadamu sasa anapewa power, ende akafanye utafiti, aangalie ule muundo wa kiumbe mwanadamu unaanzaanza vipi. Mwanadamu mpaka anakuwa jitu lina nguvu, pengine jitu lina mapesa, pengine jitu lina wadhifa mkubwa. Kwani haswa mwanzo wake anakuwa vipi huyu mtu? Falyanzur al-insan mimma khuliqa. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa akafanye utafiti ili ajue chanzo chake ni nini. Mimma khuliqa, kwa maana min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani hasa mwanadamu mwanzo wake alikuanzia. Aya hii ina mambo mengi, bali ya ruhusa ya ile tafiti, lakini inakwenda kutujuvya ukweli kuhusu kuumbwa kwa mwanadamu uko chini ukilinganisha na kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Utakwenda kuona kwa mwanadamu yeye ameumbwa kwa kitu dhaifu kabisa, kitu kilichokuwa duni kabisa, huwezi ukajifananisha na kuumbwa kwa mbingu. Sasa mbingu zimewekewa ulinzi, mwanadamu je? Sasa kama mwanadamu anajiona yeye ni jabari, kama anajiona ana nguvu nyingi, kama amejiona kwamba ana kifua kipana, au anajiona kwamba anaweza kuuvumilia moto, kwanza anatakiwa ende akajitizame yeye mwenyewe, mimma khulika, kwani ameumbwa kutokana na kitu gani? Falyanzur al-insan mimma khulika, ende akatizame mwanadamu kwa kitu gani ameumbwa. Haya, tunakwenda kidogo kidogo. Kitu ambacho mtakuja kushangaa, hizi aya kila zinapokwenda zinaangalia juu tulikotoka na zinaangalia chini tulikotoka, tunakokwenda. Kama tulivyoiona hii aya, in kullu nafsin lamma alayha hafidh, imatazama juu, wasamai watariq, alafu imeangalia huku chini, innahu ala raj'ihi laqadir. Ikuta aya imekwenda kucheza maeneo yote. Basi na hii falyanzur al-insanu mimma khuliq, na atizame mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu gani. Ende akafanya utafiti mwanadamu kwa kitu gani ameumbwa. Maana yake ni kwamba ukimsoma mwanadamu, binadamu, ukiijua ile biolojia ya kuumbwa mwanadamu, basi Utafahamu na kuumbwa kwa mbingu na ardhi, kwa sababu kuna format hii moja. Ile mwanadamu kuambiwa yeye katika dunia awe khalifa, maana yake kuumbwa kwake yeye mwanadamu ni formula ya kuumbwa kwa ulimwengu wenyewe, na ndio maana amekuwa yeye ni mwenye uwezo wa kuusarifu ulimwengu. Ukitaka kujua vitu vingi, mwangalie mwanadamu alivyoumbwa. Ndio utaona wanasayansi hawa wanapokwenda kuuchunguza ule ubongo wa mwanadamu, basi wanatengeneza vitu kama ile internet, vitu vinavyoweza kuweka kumbukumbu na kuhifadhi. Wakiangalia yale macho yalioumbwa mwanadamu yanakuwa kuwa vipi, wanaweza kutengeneza vitu kama kamera na vitu vinginevyo. Kila wanachotazama katika mfumo wa kuumbwa mwanadamu, wao wanapata kuunda vitu. Lakini si hilo tu, wanapata kujua siri ya kuumbwa ulimwengu kwa ujumla wake. Hii aya hii ni kubwa sana. Falyanzuru al-insan mimma khuliqa. Inafanana kidogo na katika ile aya tuliyopita katika suratul Ghashia, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, kwani hawafanyi tafiti hawa wakenda wakamtazama ngamia ameumbwa vipi? Ndani ya utafiti huo bila shaka watagain logic, elimu pana kabisa itakayowapa instruction au mwongozo wa kutengeneza vitendea kazi vya usafiri na vinginevyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa elimu kubwa wanadamu. Kama mnataka kujua mambo, piteni njia hii. Falyanzuru al-insanu mimma khuliqa. Kwa hiyo elimu hizi za kidunia ni elimu zetu sisi. Sisi Waislamu watakuwa tusome haswa elimu hizi, kwa sababu instructions za ile elimu hizi asili basi zinatoka katika Qur'an. Na ukimpata mwanasayansi ambaye amebobea katika Qur'an na akasoma hiyo elimu hiyo ya sekula, ama hakika anakuwa hakamatiki hata kidogo. Na hata ukimpata mtu ambaye amehifadhi Qur'ani juzuu 30, basi na elimu hizi za kidunia anakunywa tu tende kwa uji, si ndio? Si kazi kubwa kwake yeye inakuwa, kwa sababu msingi wa elimu ni Qur'ani. Naam, falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Twende katika aya nambari 53 ya suratu Fussilat pamoja na aya nambari 54. Pale tutakwenda tutaona ni vipi Allah tabaraka wa taala anakwenda kuruhusu elimu hii ya utafiti ili ifanyike kwa maslahi mapana ya kumtambua Mola mlezi na kwenda kuvitambua vile vinavyotuzunguka. Siri yake inatoka wapi? Katika suratu Fussilat tukianzia aya nambari 53, huu ni ukurasa wa 482, ukurasa wa 482, na hizi ni aya mbili za mwisho za suratu Fussilat, kwa sababu suratu Fussilat imekusanya aya 54. Falyanzur al-insan mimma khuliqa, hebu na afanye utafiti mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani. Suratu Fussilat inaanza sanurihim ayatina, tutaonyesha hawa dalili za uwezo wetu na ukubwa wetu. Wakianza kazi ya kufanya tafiti, kila wanaposonga mbele, basi na sisi sanurihim, tutawaonyesha. Sanurihim ayatina, tutawaonyesha dalili zetu. Fil afaq, katika anga. Hii ni elimu ya anga, astronomy. Fil afaq, Na wakitoka katika anga, wa fi anfusihim, warudi katika nafsi zao, watafanya revision ya kile walichokiona kule. Wataona kwamba kile kilichopo katika falak basi ndivyo walivyoumbwa na wao vile vile, hivyo hivyo. Kwa hiyo kuyatawalia yale, ukimtawalia mwanadamu, ukimsoma mwanadamu ndo umeusoma ulimwengu. Ukimsoma mwanadamu ndo umeusoma ulimwengu. Kama ilivyo ukimsoma mwanamke ndo umeisoma dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fattaku dunya wattaku nisaa. Ndio makubwa hayo. Iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Tabia. Ukitaka kujua tabia za ulimwengu basi ishi na mwanamke. Na ukiishi na mwanamke zaidi ya mmoja na barabara, inakuwa wewe sasa wewe ndiye kwenye diploma unaenda kwenye nini? Degree moja kwa moja, Si ndio ilivyo? Mwanzo unataka upitie diploma, Halafu ndo sasa unapiga degree moja kwa moja ukiwa na ngoma hizi mbili. Na watu wanahangaika na vidigrii degree, wana vidiploma diploma vyao. Hebu panda kidogo enda katika degree. Alafu kimtafuta thalatha wa rubaa master. Hey, mtu mwenye wake wanne anaijua dunia we. Mdanganye kitu. Hatari kubwa. Mtume anasema fattaku dunya wattaku nisaa. Iogopeni dunia. Kama ilivyo dunia tabia zake za kudanganya, tabia za kilaghai laghai dunia, tabia za uongo uongo. Dunia ongo. Unaweza ukaenda pahala ukaona kama kuna maji mbele, kumbe jua kali. Unaiambia dunia na uongo wako, maji yale utakunidanganya mie. Inakwambia maji yale, unaona yale inapiga mawimbi. Dunia acha uongo, hakuna maji kule. Basi mwanamke anaweza akakuonyesha taswira ya kitu sicho kabisa kabisa, na wewe ukaingia mzima mzima, ukajaa tele, kona ndo hivyo hivyo. Hata unakuja kushtukizia ishakula kwako. Maneno ya vijana. Mwanamke akichora mchoro basi hutoki wewe. Utatokaje? Huwezi kutoka. Basi kama ilivyo tabia za ulimwengu ndivyo zilivyo tabia za wanawake. Basi kama ulivyoumbwa ulimwengu ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Ndio maana Allah anatuambia sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, waangalie katika anga kuumbwa kwa mbingu na ardhi, na wakitaka kuyafahamu hayo waanze kuangalia katika kuumbwa kwao wao wanadamu. Falyanzuril insan mimma khuliqa, tizame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani. Kwani unafikiri ukimtazama mwanadamu jinsi alivyoumbwa ndani, chango zinazopita vile, ubongo zinavyounganisha, kwani ile mashine ya gari unafikiri sio hivyo hivyo? Hizi zinapeleka maji kwenye rejeta, sijui mafuta kwenye kapreta, sijui wanajua wenyewe hao. Ukimwambia gari haina moto, pu, anakuambia haina moto, imekata tu, imekata moto, hebu ilete hapo. Anaanza kuutafuta ule moto, anakwenda kwenye betri, anakwenda sijui kwenye koili, anaitafuta anautafuta mpaka anasema umekatika hapa. Basi na daktari ukiumwa anachukua vipimo kama hivyo. Nasikia kama stroke hivi, upande huu sijui haufanyi kazi, na kumwambia tulia wewe. Anakuandikia vile vipimo kafanye. Cha kwanza kiko sahihi, anaona hapa hapana shida. Cha pili sahihi. Haya, kapime moyo, naangalia moyo shida. Anakuambia hapa tatizo liko hapa. Usione miguu imevimba hiyo ukafikiri labda wewe unaumwa na matende. Kuna shida katika moyo. Na kama utatumia dawa za kuchua, utachua mpaka uchubuke. Hali ndio hiyo hiyo. Tibu moyo, alafu miguu itakaa sawa. Basi kama alivyo yule mwanadamu, basi na ulimwengu kwa ujumla uko hivyo hivyo, na vile ambavyo watu wanaunda kutengeneza katika kujirahisishia maisha yao, Wamechukua mfano ule ule. Sio ni gari nzuri au ndege ukaanza kusifa, wazungu bwana. Wazungu gani wewe bwana? Hiyo ni kazi ya Allah, si wazungu kabisa kabisa. Naam, fil afaq wa fi anfusihim, tokea katika anga mpaka katika nafsi zao. Sanurihim ayatina, tutawaonyesha dalili zetu. Kila ukipekua pekua, kenda kufanya ule utafiti wa ndani kabisa, huko ndiko Allah anakwenda kukuonyesha ukweli. Fil afaq wa fi anfusihim. Hii fil afaq njoo katika aya nambari 1 ya suratu Tariq, was-samai wat-tariq. Pale unapata fil afaq, katika anga. Wa fi anfusihim, na katika nafsi zao. Njoo katika hii aya tuliyofika, aya nambari 5, falyanzuril insanu mimma khuliqa. Kwa hiyo ukienda kule juu fil afaq kwenye aya nambari 1, ukija katika chini wa fi anfusihim, ukamwangalia mwanadamu ameumbwa vipi, nini kitakachotokezea? Hatta yatabayyana lahum, mpaka itawabainikia wao, annahu alhaq, kwamba hii Qur'ani ni haki, kwamba kile kilichotamkwa ndani ya Qur'ani kiko sahihi. Maana yake ili uipinge Qur'ani uanze kujipinga wewe mwenyewe ulivyoumbwa. Qur'ani imesema kwamba wewe umeumbwa kutokana na maji. Wewe useme a, si maji, nimeumbwa kutokana na madini joto. Tashangaza sana watu. Vijana wa mjini watasema hapa kipa kishatoka, ikipigwa long ball goli liko wazi kabisa kabisa. Lazima ukubali. Hatta yatabayyana lahum, mpaka iwabainikie wao wenyewe, annahu alhaq, kwamba hii Qur'ani ni haki. Na ikibainika Qur'ani haki, basi Uislamu ni haki. Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki ni huyo mmoja. Mauti haki, kufufuliwa haki, kuhesabiwa haki, pepo haki, moto haki, huna pa kutoka. Ndio hii hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka igote katika nafsi zao kwamba hichi tunachowazungumzia basi ni haki. Awalam yakfi birabbika, mpaka leo haijakutosha tu kwamba Mola wako annahu ala kulli shay'in shahid, kwamba kila kitu yeye ni mwenye kushuhudia, kwa maana yeye ndo muumbaji. Hujafikia hata kiwango cha kujua hilo kwamba Mungu anatosha. Baada ya kukubainikia hii haki, haijakutosha tu kufahamu kwamba annahu, hakika huyu Mola wako, ala kulli shay'in shahid, kwa kila kitu yeye mwenye kushuhudia. Maana yake kulli shay'in fil afaqi wa fi anfusihim, kule katika anga utakuta kitu kipo correctly, na ukenda katika nafsi zao mwanadamu hakadha utakuta hivyo. Sasa kama ushaona hivyo, awalam yakfi birabbika, haijakutosha kwamba Mola wako wewe annahu ala kulli shay'in shahid, kwamba kila kitu yeye ni mwenye kukishuhudia, na ndio maana akakizungumza kwenye Qur'an, na vile alivyokizungumza ndivyo kilivyo. Ala, tambueni, msipate tabu. Innahum, hakika wao, fi miryatin, wamo katika mashaka mashaka tu, min liqa'i rabbihim, katika jambo la kukutana na Mola wao, wana shaka shaka tu, lakini si kama hawajui. Kweli wanaojua haki imetuka na wanaifahamu, Isipokuwa na miriati, mashaka mashaka tu. Na mashaka haya yanakuja kutokana na mambo fulani fulani. Akifika pahala akikubali ukweli, inabidi kuna vitu fulani itabidi wavisamehe. Itabidi nafsi sasa iongozwe katika condition maalum, na wao wanataka nafsi iachiwe ifanye inavyotaka. Huo hapo ndo ulipo ugomvi. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, wao wana mashaka mashaka juu ya kukutana na Mola wao. Tazama, imekuja min liqa'i rabbihim, kukutana na Mola wao. Kwa hiyo hata ile falyanzuru linsanu mimma khuliqa, na atizame mwanadamu kwa nini ameumbwa, basi chanzo chake wanaambiwa wale almukadhibu bilba'th ba'da almaut, wale wenye kukadhibisha ufufuo baada ya kufa. Na ndio maana wanaambiwa hawa kwamba ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbih, hawa na mashaka mashaka ya kukutana na Mola wao. Ala innahu bikulli shay'in muhit, Allah kila kitu amekizunguka. Neno muhitu katika Kiingereza kuna neno kudominate, kukizunguka kitu. Na hata watu wa motoni wanaambiwa ahata bihim suradikuha, watazungukwa na zile kuta za moto, huku kuta huku kuta, katikati. Wanaudhu billahi min dhalik. Allah anapojitangaza kwamba yeye innahu bikulli shay'in muhit, kwamba yeye kila kitu amekizunguka. Na ndio maana amekitoa maelezo hapa kwamba ukitaka kujua siri ya ulimwengu muangalie mwanadamu alivyoumbwa, yeye kila kitu amekizunguka. Lakini sisi elimu yetu iko chini. Allah anatuambia wala yuhituna bishai'in min ilmihi, wao binadamu hawajakizunguka chochote katika ilmu yake Allah. Wala yuhituna bishai'in min ilmi illa biidhnillah, isipokuwa kile kichache ambacho Allah ametoa idhini, hicho mtakijua, ndio kinachokuhangaisheni hicho. Mkajiona mabingwa sana, eti anazungumza mtu hapa, mtu na Marekani, ndio imekuwa issue, anaambua hapa na Marekani, watu wa motoni watawasiliana na watu wa peponi, masafa yake usipime katika dunia hii, na watawasiliana na watawaona kama hao wapo. Nenda katika suratu Al-A'raf utayaona mambo hayo. Ala innahu bikulli shay'in muhit, tambua ya kwamba Allah kila kitu amekizunguka. Kwa hiyo nukta tulisimamia hapa, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, katika anga, kwa maana nenda katika wasamai watariq, na katika nafsi zao wanadamu, wende pale falyanzuru linsanu mimma khuliqa. Leo tusimamie hapa, pana mambo mengi hapa, pana elimu pana zaidi, lakini kwa vile kesho biidhnillah darsa inaendelea, wache tuchukue kidogo hichi ili tuwe wenye kuzingatia kuliko kuchukua kingi tukawa si wenye kukumbuka chochote kile. Allahu.